Ni Kitu Kitu.
Oi, mambo nakuaje?
Mambo yente yente.
Zigiliente, kila kitu naona fresh tu.
Yeah.
Hitsam Kelly, mambo nakuaje?
Yeah.
Hapo good.
Mzuka sana. I'm good.
Na mjomba.
Ah, yuko good.
Hiyo hatari sana. Linki.
Mjomba wako jambo huko Moshi sio Arusha.
Wajomba wa nyumbani wazima?
Wajomba wote wazuri, wako poa.
Wazuri wazima.
Wajomba wazuri, wajomba wako poa.
Yeah, okay. Bwana, sawa, unaisikiza temu hii kupitia Bang na Pro24 DJs kila siku, ambao ukisikia sauti yangu LIO Leo, mimi nakujuza na kusanua. Inawezekana kuwa unajua vingi zaidi yangu mimi, but mimi nataka nikujuze kile ambacho unaweza kuwa ukijui au ukijui vizuri zaidi. Mimi nakuongezea madini, ndio maana naitwa Mr. Kitu Kitu na Fakti za Ukweli kupitia hapa hapa. Hasa wanangu wanaosikiza temu hii mtaani, kwenye masehemu ya starehe, kwenye madaradala, kwenye mabasi, sehemu zozote, kwamba ukitune TBC station yetu ya taifa ndani ya mikoa yote ya nchini Tanzania, basi mimi unakuwa unanisikiliza. Lakini utaratibu wangu ni ule ule, nakupa gwala, nakupa kitu kitu na kuacha na dundo. Wiki iliyopita bwana alifanya H mzazi hapa, aliwapeni kitu kitu, akalipress na mambo kwa yente. So wacha milo nikujuze kitu, lakini wacha nianze na utaratibu wangu wa gwala, kitu kitu na dundo. Sasa gwala zangu za kwanza leo zinaenda kwa mwanangu Peter Ngunju, birthday boy. Huyu mwanangu ni mchezaji fulani anacheza mpira lakini bado ni mdogo, ana ndoto Peter Mbilinyi ana ndoto nyingi za kufika mbali.
Peter Mbilinyi.
So nampa gwala mwanangu Peter Ngunju kutokea Ukonga Messina, lakini kubwa zaidi namtakia heri ya mfanano wa siku yake ya kuzaliwa kama leo katika miaka kadhaa iliyopita. Happy birthday to you my boy Peter Ngunju, ishi miaka mingi, Allah akusaidie, one day uje kuiwakilisha Tanzania katika michezo ya kimataifa, uvae jezi yetu ya Taifa Stars. Bonge la beki huyu kutokea Ukonga. Na gora zangu za pili zinaenda kwa mwanangu Ima, si ndio, Paroko Ada kutokea pale Ukonga, naye akiwa katika vibanda vile vya M-Pesa, Tigo Pesa, akifanyia mambo, sorry, mambo ya mapesa mapesa hivi mshikaji. So anadili hapa, pambana na Ramolson, lakini akupagwara katika kitu kitu. Tukiachana nao ni wapagwara, ila hata wewe unaisikiza temu hii inaweza kukupagwara kupitia namba yetu ile ile anotaji Mzazi na Hitsam Kelly. So ukaandika message, ukaandika gwala kitu kitu, mimi nakurusha. Tuachane napo, tudondoke sasa kwenye kitu kitu, Hitsam Kelly na H Mzazi. Bwana, mimi na jambo wanangu, nataka niwajuze na yule anatusikiza sasa hivi. Echi, hii kama wanaume inatuhusu hivi, afu nawe unaweza kutoa ushuhuda.
Okay.
Unaambiwa hivi, watafiti wanasema wanaume wengi huchepuka na wanawake ambao hawafikii mvuto mke au mpenzi wake.
Sawa.
Yaani wanaume wengi wanachepuka na wanawake ambao hawazidi mvuto au uzuri wake zao au wapenzi zao. Yaani namaanisha girlfriend wako, mke wako, mpenzi wako anakuwa ni mzuri zaidi ya ule mchepuko na toka naye. Hii ni fact, wamefanya utafiti fulani nchini Uingereza na wamekuja kuigundua hiyo na wamekuja kuleta katika jamii.
Wewe tukianzia kwako kwa upande wako, yani kwenye hii fact, wewe unaonaje maalim? Yani kwamba side chick wako na yani kwamba sasa tunapiga story tu
Eti mimi
Yaani kwamba side chick na baby mama,
mwanangu. Bwana sikiliza, hiyo swala liko tofauti na depend.
Yeah.
Sometimes unaweza ukadate baby ya pembeni kali kumzidi wa ndani.
Na sometimes ndani ya kwa kali,
Na sometimes una kila mtu jua na formation yake.
mambo vice versa.
Kwa mfano mimi mzee wa nyama nyingi, mimi bwana, mimi nashindwa kuelewa hivi uzuri wa mwanamke ni nini kwani?
kila mwanamume anaweza kudefine wengine sura, wengine shape, wengine tabia, lakini
Sasa
Mwingine mrefu, mwingine mfupi.
ufupi. Hitsam Kelly, wewe ni mwanamke na unaweza kuwa na boyfriend,
Yeah.
mimi bwana sura siangaliaje kabisa mimi.
unaweza kuwa na mtu. Je, uliwahi kumfumania boy wako wote katika uliokuwa nao waliopita? Uliwahi kumfumania?
Sema wanawake sana tabia hiyo unajua.
Yeah, nilishawahi mara moja.
Je, ulomfumania naye alikuwa amekuzidi kweli?
Pisi mbovu sana.
Bwana anasema hata kama kali mwanamke atasema.
Peace, umeona sasa? Hey.
Pisi, no, pisi mbovu mpaka nikashtuka, ni kitu gani hichi?
Peace sio ya kwenda, peace imenasa.
Yaani pisi imenasa mwanangu, sio ya kwenda wala kurudi.
Bwana, hiyo ni wachunguzi. So H ameongelea kwa upande wake kwamba yeye uzuri kila mtu ana define yeye anavyojua, lakini tukija kwa upande wa tafiti ndo zinatuambia hivyo kwamba
Akufeli kupo sometimes. Unajua si wanaume kuna muda kunauza mechi.
Mkizidiaga mnakula paka majani.
yeah,
Si tukizidia bana unasema utumbo hatuutupi tunaulia ndizi.
tunalia ndizi wenyewe.
Aise.
Wengine wana date hadi na wale wadada wa ndani wale maskini ya Mungu, yani mtu
Sasa wanakuwaga wakali vibaya mno, usisahau hao mdogo wangu.
sio wakali, yani mtu umemtoa kijijini kumsaidia mke wako ana kila kitu anakupa, lakini yule yule anayekuandalia
Wakiogaga wale baadaye.
Issue ni kwamba ni wale wa baba ambao wanapita na wafanyakazi wale wadada wanaowasaidia nyumbani.
chai unapita.
Tena kama mimi moja kati ya sifa zangu, beki tatu akuja kufanya kazi nyumbani kwangu. Kwanza awe na nyama.
Eh?
Pili awe msafi.
Nisikia.
Sasa unataka beki tatu, unataka mke.
Ndio nakwambia basi kama vipi usiniweke. Mimi nataka awe na nyama awe smart.
Kwa hiyo mama, kwa hiyo dada yetu kule nyumbani.
Yaani hata nikiwa niko home nimekaa naye nimechill naye nione siboreki unajua eh.
Baba kidogo natuliza mawazo ya bang.
Ah, kuna beki tatu wengine wanakuwa chafu wanakuboa hata chakula unapikiwaje na mtu. Mimi nataka beki tatu akitoka nje mtu anashindwa kuelewa mama wa nyumba nani?
Baby kitatu
Beki tatu nani?
Beki tatu nani?
nani? Yeah, that's good.
Bwana fresh. Kwa hiyo watafiti ndo wametujuza hivyo kwamba wanaume wengi wanachepuka na wanawake ambao wamewazidi au wamezidiwa mvuto na wake zao, wapenzi wao, magirlfriend. So wewe ulipokuwa mtaani, sehemu yote ulipo, unaweza kuiangalia kwa upande wako, upande wa mshikaji na watu wengine, hata kwenye jamii inayotuzunguka inakuwaje. Lakini tushaona vizanga vingi, mtu anayefumaniwa anakuwa ni mbaya, anayefumania ni mzuri. Unajiuliza amekosa wapi, amekwama wapi, hatuwezi kujua. Mambo mengine ni asili ya ndani. Wacha mi niishie humo katika kitu yetu ya leo, lakini boys wenzangu naamini mmenisikia, wakina dada zimenisikia. So utaratibu wangu wa mwisho ni kukuacha na dundo au goma jipya town, goma la zamani lililo hit lilofanya vizuri. Sasa echi bwana, wakati mimi nipo katika pika pika zangu za kukua, na kuna nyimbo fulani kwa inaitwa nyimbo ya taifa wakati huo pale gerezani kwa mwanangu Atibu Nguzo na kina Ochu.
Kulaga au nini?
Ehe, sio hakunaga. Sasa bwana King Kiba alikuwa amekaa muda akatoa bonge la korabo.
Na
Baada ya kutoa korabo watu wakasema nyimbo ya taifa kina Tibu Nguzo, akatoa na Red Black kelele sana. Lakini nzuri zaidi wakati huo ndo unaulizia Masai, yani inaanza kwenda Masai. Sasa kuna DJ fulani wa kike ndani ya Pro24 alikuwepo, bwana DJ Shana Mnyamwezi. Sasa ikipigwa nyimbo mimi nilikuwa namkumbuka yeye. So dedication kwake DJ Shana Mnyamwezi, ngoma inaitwa Nai Nai, akia Mungu walai.
Nai sasa huyo sio Kiba huyo.
Kiba kashirikishwa na Ommy Dimpoz, lakini hali yeye aliposhirikishwa ndio kwa nyimbo ya taifa.
Yeah, ngoma ya Ommy Dimpoz.
Tukumbuke hii ndio ngoma imefanya wengi tumjue Ommy Dimpoz. Mimi naamini watu kwa tumjui, lakini hivyo kuja Nai Nai yake ya Mungu walai. Mule ndani kuna mwanangu PhD, si ndio Hemedi mzee wa 1111, si ndio mzee wa lawama, ametisha sana, ameua. Kuna vimbwa fulani mule hivi watu walikuwa wanavifuata masaa kupiga navyo picha. So DJ J1 atatisha kwenye goma hilo la kusindikizia kitu kitu Nai Nai. Kama upo mtaani, upo sehemu yoyote, utakaa humo, utafurahi na muziki huo. So unajua leo weekend fulani kuna vibe fulani hivi, na joto fulani hivi.
Sana.
So inshallah tutakutana tena kwenye kambani, niwajuzeni kuhusu na Morrison.
Okay, by the way, big time kwa MK24 anasema anasikiliza.